Anayefuata ni Pastor Gwajima. Nakwambia sitekwi ng'oo kwa jina la Yesu. Nikiitwa polisi na kwenda, kwa sababu najua polisi ni law enforcers. Tena nakwenda bila wasiwasi, bila problem. Lakini kunijia kinyemela nyemela na kakitambulisho haka hapa, tupige picha kwanza pamoja, tupige selfie pamoja kwanza ndio twende. Akikujia mtu anakuambia tumekuja kuchukua, mwambie njoo tupige selfie kwanza, tupige picha pamoja, niitume kwenye magrupu ya WhatsApp, nimeondoka na mtu huyu, alafu baadaye ndio nenda, usiende hivi hivi. Pameanza kuwa mahala pa hatari Tanzania. Anayenisikia aseme amen. Ukimsikia mtu aseme amen ni mmoja wapo watekaji.
Isaya sura ya 42 nasoma mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: lakini watu hawa walioibiwa na kutekwa wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Wamekuwa mateka, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Maandiko hapa yamesema. Kumbe Biblia na unabii wa ajabu sana. Kwamba watu hawa wametekwa, watu hawa wamefichwa katika mazingira ambayo hawawezi kutoka, hawawezi kusema, wamefichwa katika mazingira ambayo ndugu zao, marafiki zao na jamaa zao wanajiuliza, hawaoni ndugu zao, hawaelewi wako wapi. Na pamoja na kwa watu hao kutekwa, hapana mtu asemaye rudisha, hapana mtu asemaye, hapana mtu aokoae, hapana mtu asemaye rudisha, hapana mtu aliye tayari kuongea mambo kama haya, kwa sababu anajua kwa kuongea hivi atakuwa hatarini, kwa sababu anajua kama ambavyo mtu ametekwa, pengine ametekwa na watu ambao hawajulikani kama hivyo kwa sasa, watu wasiojulikana wamemteka ndiyo, na yeye anajiuliza kama kwa kuongea hivyo na mimi hao wasiojulikana watanitafuta, watanijia na mimi wataniteka. Kwa hiyo watu hao wametekwa, wamefichwa katika mazingira ambayo hawawezi kuongea, hatujui nini kinaendelea, wametekwa, iko hivyo ilivyo, watu hawa wametekwa. Pamoja na watu wangu kutekwa, hapana asemaye rudisha, hapana asemaye kwamba jambo hili sio sawa, hapana mtu aliye tayari kuriski maisha yake, hapana mtu aliye tayari kuongea kwamba mambo haya sio sawa, sio sawa, sio sawa, na mpaka kesho sio sawa. Watu hawa, watu wangu wametekwa, lakini cha kusikitisha, hapana mtu asemaye rudisha, hapana mtu aokoae, hapana mtu asemaye kwa mfumo huu au kwa namna hii hatuwezi kufika kokote. Nikisoma maandiko kama haya natamani kunyamaza, lakini moto wa Mungu unawaka ndani kwamba Mungu, mimi Mungu anakuambia liongea hivyo hivyo nilivyotaka uliongee. Pamoja na kwamba kwa kuongea hilo wanadamu watakuchukia, wanadamu watachukua hatua mbaya juu yako, lakini hatuna namna ya kufanya. Waliposikia neno, waliposikia injili, walipoisikia injili halisi, walichomwa mioyo. Pamoja na kuchomwa mioyo, wengine wakasema hivi, tufanye nini tuurithi uzima wa milele? Tufanye nini tuwe wema kama nyie ndugu zetu? Wakaelekezwa kwamba fanyeni hivi na hivi, usilopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine. Baba wa mwenzio muone kama baba mwenzako, mdogo wa mwenzio muone kama mdogo wako, rafiki yako, mtu ambaye umjui msaidie, kama ilivyoandikwa kwenye Isaya 1:17 kwamba jifunzeni kutenda mema. Maana yake ulikuwa hujui, tulizaliwa hatujui, tulizaliwa tulikuwa na roho mbaya, tulizaliwa kwenye mazingira ambayo tulijua labda ni kujijali wenyewe, yani wewe mwenyewe, lakini maandiko yanakuambia jifunze. Ulikuwa haujui, ulikuwa hujawahi kujua kabisa kwamba, na hujawahi kuona umuhimu wa kuwa mwema, kwamba umfikirie mwingine na yeye jambo jema ambalo unalipata wewe na yeye alipata. Lakini maandiko yanakuambia kwamba jifunze, jizoeze, jaribu kwanza kujifunza kile kitu kwamba mbona hiki ni chema, jifunze. Kwa hiyo wengine walisema tufanye nini tuwe wema kama nyie ndugu zetu? Lakini wengine wakaokota mawe na kuwapiga hata kuwaua baadhi yao, na wengine wakaendelea kutafuta namna za kutaka kubadilika na kuwa wema kama ambavyo walikuwa wametangaziwa kwa habari ya hukumu na neno la Mungu. Kwa hiyo mimi ninachokijua ni hicho kwamba neno la Mungu, injili halisi, yani hilo halikwepeki. Hilo halikwepeki. Tukisoma maandiko tunamuona Yesu alikuwa ni mtu wa kulia, alikuwa ni mtu wa kuumia muda wote kwamba kwa nini iko hivi mpaka inafika anauawa Yesu mwana wa Mungu.
Wakina Yeremia analia anasema, ah, Bwana umeniadaa nami nimeadaika. Mungu, lakini wewe una nguvu ukashinda. Wewe una nguvu kuliko mimi ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha, nimekuwa kitu cha ajabu. Paulo anasema tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Kondoo wa kuchinjwa anajua anavyokuwa. Yaani muda wote anajua inaweza ikatokea lolote, anakaa muda wote anakaa kwa namna ya wasiwasi kujiuliza kwamba sijajua. Yaani kila muda kondoo wa kuchinjwa, kondoo ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuchinjwa. Yeye mwenyewe anajiona kwamba kwenye mazingira niliyopo haya, mazingira ambayo hayako sawa. Au ni baba zetu waliotutangulia. Sasa wewe utakuwa na injili gani? Wewe uongee nini wanadamu? Kwa sababu mwanadamu kumtangazia uovu wake. Kama nilivyosema hapo kwamba watu hao wametekwa, wamefichwa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, na wala hapana aokoae, na wala hapana asemaye rudisha. Sio kwamba mtu anakuwa hata kusema kwamba warudisha watu hawa, kwamba waacheni watu hawa, kwa sababu anajua ukubwa wa hatari uliopo baada ya kusema maneno kama hayo. Lakini basi tufanyeje? Tumwogope mwanadamu? Tumwogope Mungu? Napenda sana ujasiri wa Paulo na Yohana Petro na Yohana waliosema kwamba hukumuni ninyi wenyewe, walivyowatisha wakawapiga. Baadaye wakawaambia hatutaki muendelee kusema habari za mtu huyu kwamba alifufuka na anataka tuishi watu tukiwa hatuwaumizi, turidhiki kwa hela zetu, turidhiki kwa mishahara yetu, tusihukumu kwa kuonea, kila mtu atafute atoe hukumu ya haki. Mtu hatutaki habari zake, tunawaapisha nyinyi, acheni. Wakasema hapana, watu wa Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Tumtii Mungu na kuwadharau nyie na kufanya vile Mungu anavyotaka ambavyo nyie mtaita ni dharau, au tuwaogope nyie na kuyatupilia mbali maagizo ya Mungu. Akasema hatuwezi kuacha kuyasema maneno tuliyoyasikia na kuyahakikisha. Hukumuni ninyi wenyewe kwamba mtatuacha hai, kwamba mtatua, kwamba mtatutesa, kwamba mtatuteka, kwamba mtafanya vyovyote. Hukumuni ninyi wenyewe. Lakini lisemwalo ni hili: hatuwezi kuacha kusema mambo ambayo tumeyathibitisha. Tumeona kwamba sisi kuishi bila kumuumiza mtu mwingine inawezekana. Kuishi ukiwa unamwazia jema mtu mwingine inawezekana. Kuishi ukiwa unatamani kwamba, yani Ayubu anasema na kesi na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Kuwa tayari kupata madhara kwa sababu ya kumsemea mwingine aliyeumizwa, kuwa tayari kupata madhara hayo. Tumeona, tumejipima kwamba Mungu, ni kweli moyo unauma, ni kweli moyo uko radhi, mwili ni dhaifu sana, lakini moyo uko radhi, lakini kwa msaada wako tutaweza. Sasa ndugu yangu, wewe unahubiri injili gani? Unahubiri injili gani? Wewe unayesema mnaongea mtapotezwa, mtakufa vibaya. Unajua bwana, mimi naongea kila muda, kila wakati. Ni kweli tunaongea hivi, itakuwa hivyo kama unavyowaza kwenye moyo wako, itakuwa hivyo. Mungu akikuruhusu itakuwa hivyo. Lakini hata wewe hautabaki duniani hapa. Hata wewe hautabaki duniani. Angalia waliomuua Yesu na wenyewe hawapo. Waliowaburuta sokoni wakina Paulo na mitume na wanafunzi wa Yesu na wenyewe hawapo. Wakina Nebukadneza waliokuwa na viburi, waliojiuza kutenda uovu na wenyewe hawapo. Sasa wewe ni nani? Kipi chema? Utaje kwa sifa nzuri, utaje kwa sifa mbaya. Mimi nimetaka kwamba hata nisipokuwa hai nitajwe kwa sifa nzuri. Nitajwe kwa sifa ambayo kila mmoja atajua kwamba aliwahi kuwepo mtu ambaye alikuwa anatamani watu tuishi bila kuumizana. Ukiona mambo kama haya, ukiona kina Sativa ametekwa, baada ya kutoka anasema walionichukua walinipeleka kituo cha polisi Oysterbay, wakanitoa pale, wakanipeleka walikojua, ikawa vile, ikawa vile, ikawa vile, ikawa vile. Hakuna taarifa zote ambazo tumeziona za wazi za kukanusha maneno hayo kwamba mtu huyo alisema aliletwa kwenye kituo cha polisi. Hatujaona mkuu wa kituo cha polisi kila akiongea kwamba au akikanusha yale maneno ya Sativa. Unajiuliza kwamba sasa tujue tuchukue ukweli gani? Sativa ni muongo au yaani unajiuliza sasa kama ndo hivyo tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Ukiangalia kijana aliyechoma picha ya rais, alikuwa ni kijana ambaye tena Ya kuchoma ile picha alihukumiwa, akapewa adhabu, baadaye ikatolewa faini badala ya adhabu ya kifungo. Yule mtu wa Mungu amerudi nyumbani, hajaongea chochote baada ya pale. Mimi sijasikia, labda pengine wewe mwenzangu unajua kupita kwenye mitandao, labda umeona, ila kama umeona unaweza kunisaidia hiyo link, ila mimi sijaona. Labda kuna kingine alifanya baada ya pale. Sasa unaona kweli adhabu yake, adhabu ya kijana yule ilikuwa kufanyiwa hivyo, ilikuwa kutekwa, ilikuwa kupelekwa katika mazingira ambayo wengine hatujui. Tunabaki tunajiuliza baba zake, wazazi wake, ndugu zake, na marafiki zake wanajiuliza kwamba ikoje kosa lake, adhabu ya kosa lake ilikuwa ni hiyo kweli? Watu wangapi wanasababisha Watanzania tuishi kwa namna ya kuumia kwa sababu ya kutumia vibaya rasilimali zetu? Watu wangapi wanasababisha hasara ambazo ni ziko wazi, sio za kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Mungu tuonyeshe, tufunulie, tujue hasara za Tanzania, tujue kwa nini mafuta yanapanda, kwa nini bei za vitu zinakuwa juu, kwa nini kodi zinakuwa juu, Mungu, kwa nini gharama za vitu zinakuwa juu sana? Mungu tufunulie, tuonyeshe katika ulimwengu wako. Unajua sisi Mungu hatuoni, hatuelewi shida ni nini, kwa nini nauli zinapanda, kwa nini mambo yako hivi, kwa nini Mungu, kwa nini wafanyabiashara wanalia hivi? Mungu tufunulie. Tufunulie Mungu katika ulimwengu wako Mungu. Yani hakuna haja kuingia kwenye ulimwengu wa roho kama Mungu tufunulie tujue ni nani anasababisha madhara haya. Unajua pale aliyesimamia, pale aliyesimamia. Na kwa bahati mbaya ndio maana niwahi kuhoji kwamba kwa nini hawa watu mfano wanaotukadiria kama wanaokadiria mapato ya TRA, kwa nini na wao wasio na biashara za wazi, biashara ya wazi ambayo tunajua kwamba biashara hii ni ya boss fulani, ni ya meneja fulani, alafu hiyo biashara, hiyo ofisi, wao waaminifu kutoa risiti kwa uhakika. Yaani kama Biblia au kama ni simu umenunua milioni 2, unauza milioni 2 na 20,000, zile asilimia zinazotakiwa pale, yani iwe uhakika, zikatwe kabisa, ikatwe kwa namna ambayo inatakiwa. Sio hiyo tu, yale mapato unayotoa kwa mwaka, labda mwaka huu ana biashara ya au mtaji wake una jumla ya kiasi fulani, kile kiasi anachotoa TRA kiwe wazi, huyo meneja, huyo bosi kiwe wazi, na mimi kiasi ninachotoa mimi kiwe wazi, na zile risiti anazotoa zile, yani kila kitu kiwe wazi. Alafu kama ni kukadiria zile changamoto za biashara, yule mtu nikienda nikadirie biashara, ukienda mfanya biashara kadirie mapato, hawezi kukadiria kwa kuumiza, kwa sababu atakuwa anajua ugumu na changamoto ya kuipata 5,000. Sasa ukuta yaani duka limejaa hivi, duka limejaa hivi. Kumbe kuja kuangalia Mungu wangu, mtu ameuza milioni 2, pale kwenye milioni 2 faida yake 100,000. Sasa hiyo 100,000 mpaka kaigawanya, au ilo duka lije kuendelea, tumpe sasa huyu, tumpe ambaye ni manager. Inaumiza watu wa Mungu, inaumiza. Ndio maana nasemaga hivi, kama ni uzalendo wote tufunge mikanda. Wasiopo wengine wamefunga mikanda, wengine wamelegeza, wengine wanaishi kwa shida, wengine wanaishi kwa kujiumiza. Inaumiza sana. Nimesoma maandiko katika Isaya sura ya kwanza, sura ya 22. Nimesoma Isaya 42 na mstari wa 22 kwamba watu hawa wametekwa, wamefichwa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, na kwa bahati mbaya hakuna aokoae. Kwa bahati mbaya hakuna asemaye rudisha. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bora kuishi miaka michache ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ni bora kuishi ukiwa, ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Najua wapo watu ambao wanaumia, yani wanaumia kwa sababu ya kuongea mambo haya au kwa kuongea kama hivi, kwa sababu wanajua walioongea hivi hatari zilizokuja kuwakuta baadaye, na sio kama mpaka sasa hatuko hatarini, tuko hatarini, lakini hukumuni ninyi wenyewe. Tumuogope Mungu yani tuache kufanya maagizo ya Mungu kwa kumwogopa mwanadamu, au tumwogope Mungu awezaye kuwa mwili pamoja na roho, na awezaye kutupoteza katika uso wa nchi, na awezaye kuchukua pumzi yake. Pumzi ya mtu ni kipelelezi cha Mungu. Yaani unapopumua hivi inapeleka ripoti kwa Mungu kwa habari ya yale mambo unayoyafikiria na unayoyawaza. Sasa mimi nimeamua pumzi yangu iwe kiwakilishi cha Mungu, maneno yangu iwe kiwakilishi cha Mungu.
Mungu akifurahi nionyeshe furaha yake kwa wanadamu, na Mungu akichukia nionyeshe huzuni na maumivu ya Mungu kwa wanadamu, kwamba Mungu anaumia. Anasema hivi, watu hawa wametekwa, lakini hapana arudishaye. Watu hawa wamefichwa, hapana aokoae. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na njia zake, au sawa na maisha yake na matendo yake kwa ujumla. Ana heri mtu yule atakayeteswa, ana heri mtu yule atakayeumizwa, ana heri mtu yule afae apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Ikiwa ukombozi wetu umepita penye kuumia na pengine kutekwa au kuumizwa sisi wengine, au pengine hata kupata adhabu ya kutoweshwa uhai wetu, na iwe hivyo, lakini mambo yasiwe hivi yalivyo. Amen.